Anasema yabghunakumul fitna wafikum, na miongoni mwenu Waislamu, samauna lahum, kuna watu wanawasikiliza sana wanafiki wakiwaona wa kweli. Ay wafikum duafau qulubin, katika nyinyi kuna wale wenye nyoyo bado dhaifu. Yasuhuna ila qaulihim, wanasikiliza maneno yao, wayutiunahum, na wanawatii. Tayib. Waqala Mujahid, almaana wafikum uyunun yasmauna lahumul akhbar. Mujahidi anasema maneno ya aya hii Allah amekusudia wafikum, na ndani yenu nyinyi Waislamu mnapokaa, uyunun, kuna wale wapelelezi, kuna wale usalama. Uyunun, kuna usalama na wapelelezi. Wanafanya kazi gani? Yasmauna lahumul akhbara, wanakuja kusikiliza katika hadhara ya Mtume kwa niaba ya wale wakubwa wao, ndio samauna lakum, wanakuja watu kuwasikiliza. Msifikiri kwamba mko peke yenu. Hii ni tafsiri ya Mujahid katika aya hii. Ile ya kwanza kwamba miongoni mwetu Waislamu ambao nyoyo zao ziko dhaifu bado, kuna watu wanawasikiliza wanafiki na kuwaamini wakiwaona kuwa ni watu wazuri na watu wa kweli. Kwa hivyo wanapoleta maneno yao ya kinafiki, wale dhuafaul imani, dhuafaul qulubi, huwa wanayashika maneno yale. Akitokea mtu kumwambia haya siyo, basi wao wana, haiwezekani. Mtu tunaswali naye unaanza kumsema vibaya, unaingia ugomvi. Lakini katika tafsiri ya Mujahid hapo chini namba 4 anasema almaana wafikum uyunun. Uyunun katika lugha yetu wanatumiliwa wale usalama, ndio wanaitwa uyunul maliki. Sawa. Wafikum uyunun, katika baraza zenu kuna usalama. Hatuwakusudii usalama wa dunia ya leo, tunawakusudia usalama waliokuwa wanakuja kusikiliza kwa niaba ya wanafiki. Wafikum uyunun, kati yenu kuna usalama. Usalama hao wanafanya nini? Yasmauna lahumul akhbara, wanakuja kusikiliza kwa niaba yao taarifa mbalimbali, alafu wayankulunaha ilaihim, alafu wanazinakili na kuzihamisha kuwapeleka kwa mabwana zao. Walmaana alawwalu adhharu wa huwa alashhar, lakini ile maana ya kwanza ndiyo iko wazi zaidi na ndiyo mashuhuri. Wa ilaihi dhahaba Qatada wakhtarahu Ibn Kathir. Msimamo wa Ibn Qatada ni ile tafsiri ya kwanza. Mujahid anasema hawa bwana ni watu walioletwa kutupeleleza. Kimesemwa nini? Wamesemaje hao? Tunafahamiana? Ndio wafikum samauna lahum wallahu alimun bidhalimin, na Mungu anawajua madhalim, ay alimu bilmunafiqina, anawajua wanafiki. Ilma muhitan, ilmu ya mtu ambaye anakijua kitu juu chini. Bidhamairihim wa dhawahirihim, anajua dhamira zao, anajua na dhahiri zao. Tayib, imekuja katika Suratu Nisai kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anasema walau annahum, lau walimwengu, faalu ma yuadhuna bihi, wangelikuwa wanatekeleza zile nasaha, yale mawaidha, yale mafunzo, wangelikuwa wanayatekeleza mafunzo hayo, Lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kubwa kwao wao, ingelikuwa watu wanatekeleza amri alizoziamrisha Mwenyezi Mungu. Na hapa hasa anawakusudia wanafiki. Wa ashadda tathbita, na ingelikuwa utekelezaji wao ndio unakazia ule uthibitisho wa imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Wa idhan, na kama watu wangelitekeleza amri tulizowaamrisha wakayaepuka makatazo tuliyowakataza, la atainahum min ladunna ajran adhima. Allah anasema tungeliwapa kutoka mbele zetu malipo makubwa, wala hadainahum siratan mustaqima. Mungu anasema tungeliwashika mkono watu tukawaongoza katika njia za mafanikio katika dunia yao na akhera yao, lakini watu hawataki kutekeleza yale walioamrishwa. Tuko pamoja eh? Tayib, wallahu alimun bidhalimin. Laqad ibtaghaw alfitnata min qablu. Wanafiki, fitna haikuanza hapa tu katika vita vya Tabuki. Fitna waliiandaa na kuifanyia kazi hata kabla ya vita vya Tabuki. Laqad ibtaghaw alfitnata min qabl ay talabu laka sharra. Anaambiwa Bwana Mtume, wanafiki wanakutakia shari wewe, au wamekutakia shari wewe. Tayib, bitashtiti shamlika wa tafriqi suhubika anka min qabli ghazwati Tabuk. Walitaka wakufarikishe wewe na masahaba zako, walitaka neno lako lisipate nguvu, lichawanyike na kuharibika. Waliyataka hayo kabla hata vita vya Tabuk, kama faala Ibn Saluli, kama alivyofanya rais wa wanafiki Abdallah ibn Salul hina nsarafa bi ashabihi yauma Uhudi, pale alipoondoka na kundi lake la wanafiki siku ya vita vya Uhudi, wakati watu washaelekea sasa wanakaribia kufika, Abdullahi anawaambia jamani, aliyekuwa anataka mkewe na mwanawe kuishi naye na kumlea, mimi ninarudi, aniunge mkono. Na hawa watu walikuwa zaidi ya watu 400 au hawapungui 400. Kwa wakati huo jeshi linaondokewa kwa wakati mmoja na wapiganaji 400. Bila shaka neno hili lilikuwa limeleta mpasuko mkubwa. Lau si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimama na waumini wake wakiongozwa na mtume wao, hata vile vita vya Uhudi Waislamu wasingelikwenda kupigana, wangelirudi njiani. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapeleka, na kwa hakika waumini walikuwa tayari wameshapata ushindi, wakawa wanakota ngawira. Ndipo wale askari 50 waliokuwa pale katika jabali Uhudi wakaona kule chini sasa vita imekwisha, kule kuna kukusanya ngawira, siye tutakuwa hatupati. Wameyasahau maneno ya Bwana Mtume, hapa msiondoke, tukishinda tukishindwa. Allahu akbar. Mali fitina. Wakatoka baina ya watu 50 wakabaki watu 12 tu pale. Wakati huo Khalid ibn al-Walid na mwenzake Ikrima ibn Abi Jahali bado wangali katika ukafiri, wakarudi wakawaua wale watu 12. Alafu likaja jeshi la makafiri likawazunguka Waislamu, ndipo walipouliwa Waislamu katika tukio lile sasa kwa hali ya juu kabisa. Kwa sababu gani? Walikwenda kinyume na agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad ibtaghaul fitnata min qabl, hawa makafiri hawa wanafiki wanawatakieni fitna, sio tu katika vita hivi vya Tabuk, hata kabla ya hapo wametaka mambo hayo. Waqallabu lakal umura, kuna mambo mengi wamekugeuzia geuzia. Kwa maana gani? Dabbaru lakal makaida, wamefanya vitimbi vingi, wamefanya mikakati mingi. Walhiyala, wamefanya hila nyingi. Wa adaru al-araa fi ibtali dinika, walizungusha mawazo wao na wenze wao katika kufanikisha lengo lao la kuifanya dini ya Kiislamu isiwe na watu. Usione dini ya Kiislamu leo imefika kwetu, imepita katika mazingira magumu sana. Lau si Mwenyezi Mungu mwenyewe kuilinda na kuwalinda Waislamu, leo sisi tusingelikuwa Waislamu. Tuna kila sababu, wakitajwa maswahaba wa Mtume, wakitajwa matabii, wakitajwa tabi'i tabiina, wakitajwa wana wazuoni, kuwaombea dua sana, kwa sababu wamefanya kazi kubwa mpaka leo sisi tukajiona au tukajijua kuwa ni Waislamu. Watu wamepita katika misukosuko mikubwa. Waqallabu lakal umura, wamefanya vitimbi vingi kwa ajili ya kuidhoofisha dini yako. Hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Wa dhahara amrullahi, na ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio kidogo ikapatikana nafuu. Ay hatta jaa nasrullah, mpaka ilipokuja nusura ya Mwenyezi Mungu. Wa dhahara dinuhu, ikashinda dini yake. Wa ala sairil adyani, ikawa juu dini ya Allah kuzishinda dini nyingine. Lakini huko nyuma dini imepita katika misukosuko mikubwa, na mpaka inashuka Suratu Nasri, anaambiwa Bwana Mtume, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika, inavyokadiriwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu idha jaa nasrullahi. Ukiona fathu Makka imepatikana, ukawaona watu wanaingia makundi kwa makundi katika Uislamu, elewa sasa kazi yako umekamilisha, na uelewe wakati wa wewe kubaki duniani umemalizika. Jiandae sasa na safari ya akhera. Ile sura iliteremka kumfahamisha Bwana Mtume, akiona fathu Maka, akiona makundi kwa makundi yanakuja katika Uislamu, alitakiwa afahamu kwamba safari ya kuelekea kwa Mola wake imeshafika, na kwa maana hiyo ajitahidi sasa kuchukua zawadi. Ndiyo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Alipoona hilo limetokea Bwana Mtume, ikawa katika sijida sasa, badala ya kusema subhana rabbiyal a'la, akawa anasema subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Maneno haya ndiyo akawa anayasema katika sijida. Kwa sababu gani? Tayari yale maandalizi ya safari ya akhira Ameshayaona na maandalizi yenyewe kuiona Fathu Maka, maandalizi yenyewe kuyaona makundi kwa makundi yanaingia katika Uislamu. Alhamdulillahi, Mtume sallama alipewa alama hiyo. Ama sisi hatukupewa alama ya kusema ukiona jambo fulani elewa sasa unakaribia kufa, bali wanawazuoni wanasema maneno haya, kafaka bilmashibi nadhiru, mvi zitoshe kukufahamisha kwamba wewe si mkazi tena wa duniani. Ukiona mvi zimetoka katika kichwa chako, katika ndevu zako, elewa kwamba basi hakuna aliyevuka mvi nyeupe akaota mvi nyekundu. Kimuona mtu kashapata mvi nyeupe, elewa huyo hana siku nyingi. Kwa maana hiyo, ukishakuwa na mvi nyeupe, huo ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anakupa taarifa, baba, jiandae. Umefahamu eh? Jiandae, safari ishafika. Ndio hizi kafaka bilmashibi nadhiri, atoshe mvi kuwa mkhofishaji kwako, safari imeshafika. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, waqallabu lakal umura, wamebadilisha wakapanga mipango mingi dhidi yako Muhammadi, hata jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusra, wa dhahara amrullahi, na ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahum, ili hali makafiri na wanafiki, karihun, wanachukia. Kwa nini Uislamu umesimama? Kwa nini Waislamu bado wapo? Kwa nini Qur'ani bado inasomwa? Wao makafiri na wanafiki wanalichukia hili, kama alivyotwambia, yuriduna liyutfiu nura Allahi. Makafiri wanafiki wanalo lengo, lengo lao kuiona dini ya Mwenyezi Mungu inasinyaa na kupotea. Na wallahi ukiangalia kwa jicho la i'tibar unaweza ukakuta kama wanafanikiwa, kwa sababu leo ilmu yetu, dini yetu sisi inasimama kwa ilmu. Dini yetu sisi inasimama kwa ilmu. Ukiangalia kiuhalisia, ilmu sasa ya dini haisomeshwi, kwa sababu ilmu ya dini ianzie kusomeshwa toka kwa watoto wadogo. Leo mtoto wa darasa la 4 anaambiwa akakae kambi miezi 3. Kwa nini? Ana mtihani wa darasa la 4. Akiondoka mtihani wa darasa la 4, akifika darasa la 6 au la 7, akakae kambi karibu mwaka mzima, ana mtihani wa darasa la 7. Hivyo hivyo form 2 ana mtihani wa form 2 mwaka mzima. Kwa hakika mwanafunzi huyu ashazoea kukaa nje ya madrasa, hawezi tena kuja kuendelea na madrasa baada ya form 4, hawezi kuendelea. Wakati mwingine ilikuwa kheri ilipokuwa hizi shule kule bara kwetu mwisho darasa la 7. Kheri yake nini? Kheri yake ilikuwa mtu anamaliza darasa la 7 bado mdogo. Kwa hivyo wengi waliosoma masomo ya dini walisoma baada ya kumaliza shule ya msingi. Lakini sasa hivi akili uwe nazo, akili huwe huna mpaka form 4. Ukimaliza form 4 mtoto wa Kiswahili una miaka 20. Mtoto gani wa Kiswahili miaka 20 anayeweza kwenda kukaa chuoni kusoma alhamdu? Humpati. Kwa hivyo dini yetu inachukuliwa bila ya sisi wenyewe kuelewa, na maskini hakuna Anayeliona hilo tukachukua maandalizi, hakuna. Utasikia skuli ile wanasomesha kabisa na masomo ya dini. Huyu mtoto anayefika form 4 alafu nenda kamuulize Qur'ani una sura gani? Atakwambia niko katika Suratul Mulk. Yuko sura gani? Suratul Mulk. Kaenda katika shule hii ya bweni, anakaa huko huko toka darasa la 5 mpaka form 4 ana Suratul Mulk. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja pale kwa mwalimu waziri. Kwa mwalimu waziri hapana, kule Jang'ombe kwa marhum Sheikh Ali Khatibu Mranzi, Mungu awarehemu wote. Pale chuoni kaondoka pocho. Alipokwenda chuo eti yeye ndo kapewa uongozi mwalimu wa dini kwa wanafunzi wenzake. Mimi namuuliza, wewe unasomesha nini? Maana hapa chuoni penyewe umetoroka. Mwalimu wewe, mimi ndo ninaonekana shehe huko. Tayib, anasema hatta jaa alhaqu, mpaka ilipokuja nusura ya Allah, wa dhahara amrullahi, ikashinda dini ya Mwenyezi Mungu, wa hum, ili hali makafiri na wanafiki, karihun, wanachukia, hawafurahi kuona Waislamu wanapata mafanikio katika dini yao. Karihuna, ay walhalu annahum karihuna lidhalika linifaqihim, kwa sababu ya unafiki wao. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yaqul, yupo aliyekwenda kwa Bwana Mtume akasema, idhan li, nimekuja kukuomba ruhusa mimi nisiende katika vita vya Tabuk kwenda kupambana na Banil Asfari, niruhusu, wala taftini na kuomba usinifitini. Anasema Mtume asimfitini kwa kumlazimisha kwenda huko vitani. Ay wa min haulail munafiqina man yaqulu laka, yupo aliyekuja kusema ya Muhammad idhan li fil qu'udi, niruhusu nibakie nyumbani, wala taftini, usinifitinishe mimi, bisababil amri bil khuruji, usiniamrishe na mimi nitoke. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema nazalati, hii aya iliteremka fil jadd ibn Qaisi, kuna mtu anaitwa jina hilo, hina daahu rasul, Mtume alimwita bwana huyu ila jiladi bani al-Asfar, na yeye awemo kwenda kupambana na Bani al-Asfari huko Tabuk. Faqala ya Rasulallah idhan li fil qu'udi, niache niruhusu mimi nibakie, anil jihadi, wala tuftini bin nisai, usije ukanifitinisha mie kwa wanawake. Hawa Banil Asfari hawa ndio Warumu, wazungu hawa, mimi nikiwaona hawa sijiwezi. Anasema bwana mkubwa, kwa hivyo usinifitini, niache mimi nisiende huko. Hao wote ni wanafiki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ala, zindukeni Waislamu, fil fitinati, watu kama hawa katika hiyo fitina wanayoiogopa, sakatu, ndio wameanguka umo umo. Haiwezekani umuache Bwana Mtume usifitinike. Haiwezekani uiache dini ya Mungu kuipigania usifitinike. Ala fil fitnati sakatu, ay ala innahum qad sakatu fi aini lfitnati, ndio wameanguka katika chemchem Na aini ya hiyo fitina yenyewe, fima aradu lfirara minhu, katika lile walilokuwa wenyewe wanataka kuikimbia hiyo fitina, bali ndio wameanguka ndani ya fitina. Bal fima huwa a'dham, bali wao wameingia katika jambo lililokubwa zaidi. Wa hiya fitnatu takhallufi anil jihadi, ni ile fitina ya kubaki nyuma, kuacha kwenda kwenye jihadi. Wa dhuhuri kufurihim wa nifaqihim, na kule kutokwenda katika jihadi ikawa ndio wamedhihirika kwamba hawa ni wanafiki, hawa ni makafiri. Qala Abu Suudi wa fi ta'abiri anil iftitani bisuquti, taabiri ya ile iftitani kwamba hawa wameanguka fil fitnati, tanzilun laha manzilata almahawali mahawati, imewekwa katika daraja ya nini? Ya mahala pa maporomoko, almahalika au mahalaka ya maangamizi. Tayib, wa inna jahannama, Allah anasema hakika ya moto wa jahannam, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, Jahannam tayari imeshawazunguka makafiri, hawana mahala pa kuikwepa jahannam. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ay la mafarra lahum minha, hawawezi kuikimbia jahannam, liannaha muhitatun bihim, kwa sababu jahannamu imeshawazongea. Min kulli janibin, kila upande. Ihatata siwari bilmisam, kama unavyoona ile inayovaliwa mkononi inaitwa bangili, eh? Ndiyo bangili inayozunguka huu mfundo wa mkono huu inavyozunguka. Wafihi waidun shadidun, na hapa pana makamio makubwa kabisa. Allah tabaraka wa taala anasema in tusibuka hasanatun, hawa wanafiki siku zote, wewe Muhammad pamoja na Waislamu, mukipata jambo lolote jema, mukipata mafanikio yoyote, in tusibka hasanatun, ikiwa utafikwa na zuri lolote, kama vitani mukapata ushindi, kama nyumbani mukapata mafanikio, kheri yoyote ile Waislamu itakayowafika, tasuuhum, wao inawaudhi kheri yoyote. Na ndio unaweza ukamuona mama katika kiongozi anayepita katika msukosuko mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ni Muislamu, angalau mavazi anayovaa yanamtambulisha kuwa yeye ni Muislamu, yanamfahamisha kuwa ni mtu wa heshima, yanamfahamisha kuwa ni mtu anayoitambua na kuithamini dini yake. Basi lile neno watu wanaona kama mama pale kenda kama tablighi, ushafahamu eh? Wanamuona kama tablighi vile kaja kutangaza dini hapa. Maneno mengi yanayosemwa sasa hivi ni kwa sababu pale amekwenda mtu aliyovaa mavazi wao hayawapendi. Tasuuhum, kwa nini awe Muislamu? Alafu kwa nini awe Muislamu anayevaa mavazi haya? Ni hilo tu, hakuna jingine. Lakini wote walikuwa pamoja, lakini hili tu, hili la dini hili, Allahu akbaru. Tasuuhum, wanakerwa. Kwa nini awe Muislamu?